Kitu ambacho tunatakiwa tujivunie na tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie, kwa sababu bana Mwenyezi Mungu akiamua bana mambo yatokee yanatokea tu. Ni amani na upendo tulionao. Nataka tukupe hadithi moja ambayo mzee wangu zamani wakati mdogo mdogo alikuwa ananiambiaga kila siku. Alikuwa anasema hiyo hadithi haikuwa ipiti mwezi, lazima tuhadisie. Alikuwa anasema kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Sasa akawa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Kwa yule mjukuu wake wa kiume akawa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Kwa nini usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu? Yule bibi jibu lake akawa anamwambia usijali, subiri siku mvua inyeshe. Mvua siku ikinyesha wewe njoo mimi nitakufundisha uchawi. Kwa hiyo dogo alikuwa anazunguka huko akiona manyunyu anaanza tu, ile matone anaanza tu, anakimbia, hey bibi, mvua inanyesha, naomba unifundishe uchawi. Anamwambia subiri, wewe subiri, siku mvua ikinyesha mimi nitakuita mimi mwenyewe. Kweli bwana, siku moja nyumba za jirani kukaa kuna ugomvi, nyumba jirani watu wanagombana. Mmoja akamwambia mwenzie, unijui mimi wewe, huwezi kufika kesho. Yaani wewe ukifika kesho sio mimi. Kwa hiyo bibi mkubwa akanyanyuka akaenda akamuita kijana akamwambia, sasa leo ndo nakufundisha uchawi, leo mvua imenyesha. Akamwambia mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia wewe subiri. Kwa ilipofika usiku wakaenda nyumba yule jirani wakamfanyia uchawi, wakamsema jinsi ya kuua mtu sasa. Unachanganya hii, unaika na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa hiyo akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi watu wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho, kamatwa. Kaenda kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Kwa hiyo akamwambia kwamba nilikwambia siku mvua ikinyesha, kuonyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundishana uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri gombane, mvua inyeshe ili wafundishane jinsi ya kuleta uchawi. Kwa hiyo ni kitu cha kukemea na kitu cha kulani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sidhani kama ni machinga, kwa sababu najua mimi nimekuwa machinga miaka mingi. Mimi najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Umeona bwana, kwa sababu unaona kama labda mvua inanyesha nchi ya jirani. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni machinga. Na mimi nimekuwa machinga na najua speech ya machinga na kitu gani, najua freedom ambayo ipo na mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza ya kibiashara kiasi gani yanashughulikiwa. Mheshimiwa Rais anaongea kwenye speech yake, mimi nimemnukuu, anasema wanangu wa machinga mnataka mpendwe vipi? Na wamachinga sahihi ambao wana akili timamu wanajua kwamba mama anawafikiria na anapambana ili wote tuweze kufanya biashara kiutulivu. Mengine nisingeongea mimi kwa sababu mimi sio msemaji wa hizo sekta, lakini kwa mtazamo wangu tu mdogo sidhani kama kuna machinga ambaye anaweza akajitokeza. Na binafsi mimi sioni cha kuzungumza kikweli, kwa sababu kwa umri wangu mdogo niloishi, kwa opinion yangu ndogo, naona viongozi kadhaa kikweli nilikuwa na akili timamu nikiwa au enzi za akili timamu na kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Umeona bana, akaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zinazofanyika, maendeleo yanafanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka mitatu tu nimeona speed, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata akija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi nikawa sijapatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya kuaddress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa. Watu huko mtaani wakaona, kumbe hata wasanii wanazungumzia ni upuuzi, ni kitu cha kukemea kabisa.
Inawezekana ukawa umenikoti vibaya. Swali langu lilikuwa kwamba kuaddress yale matatizo na changamoto.
Yaani kifupi mimi sina cha kuaddress.
Okay, fine.
Swali la pili.
Tuna mipango gani na kujaza arena kama tunavyoona wasanii wengine wa Nigeria wanajaza? Wewe kwa upande wako una mkakati gani wa kujaza kufanya vikubwa zaidi?
Yeah. Kwanza kabisa peke yangu as Harmonize siwezi kuwa na mkakati wa kujaza arena. Medias, promoters, bloggers, sisi kwa pamoja tukivipa thamani vitu vyetu tuweza kufika huko ambako tunakuwa. Hata wenzetu wa Nigeria walianza kuvipa thamani vitu vyao na wakafanya kwa muda mwingi pia. Lakini pia kuna investments ambazo zimefanyika, umeona, ambazo hizo investments zinahitaji pesa, kwa sababu Kwa mimi ukiniuliza ninavyoiona tasnia yetu ya Bongo Flava, sio kwamba Watanzania wengi hawataki kutoka kwenda kwenye mashows, lakini wanatamani kutoka waende kwenye shows ambazo wanaziona wenzetu ambazo wanazifanya West African, proper venue, proper sound.